Ndio maana umelalamika mimi kuondoka. Kumbe ulikuwa na mipango yako. Sasa kwa lolote mimi siko tayari. Kama kujibanza unakaa kule, mimi kwenye kona nyingine, mbali mbali, zero distance. Usinisogelee. Ukinisogelea piga kelele. Analibaka, analibaka.
Wa kijiji umetutesa sana.
Yani wewe sijui kichwa chako kina nini? Mimi simaanishi hivyo unavyomaanisha wewe. Yaani namaanisha tukae humu ndani tutulie. Hamna kwenda sehemu yoyote ile bila ruhusa yangu mimi.
Sawa, humu ndani tutaingia, lakini hatutafanya chochote. Alafu kitu kingine, vipi kama gwiji akija hapa katukuta humu ndani? Tunafanya nini?
Basi ujue huo ndo utakuwa mwisho wetu. Lakini hatuwezi kufa bila kupigana. Sijui unanielewa?
Hapo ni pagumu. Swala kupigana, dadangu Bonge Karunde, mimi siko vizuri. Sawa? Hata kunikotoka ilikuwa na ubavu ningempiga hata gwiji. Lakini akanifanya kuwa msukule, mimi ni mnyonge, mfupa na ngozi. Miguu ndo silaha yangu. Likizuka mimi ni hapa tu. Humu tu. Umeshanielewa? Kupigana kuachia wewe. Wewe ndo mwenyeji, mimi huko ni mgeni.
Ndani. Mbavu wewe. Yaani sijui unanitafutia matatizo. Lione kwanza.
Mkuu, Lecho anahitaji kujiunga na sisi, lakini kwa siri sana, maana anahitaji kulipiza kisasi chake kwa wabaya wake.
Mwambieni sina ubaya na watu wangu, lakini sintamwonea huruma kama ataenda kinyume na makubaliano yangu, maana sihitaji kuwa na mtu ambaye atakuja kutoa siri zangu.
Haki ya Mungu kweli, Mungu yupo. Mungu na waungwana, shetani na watu wake. Kaka mkubwa, sisi ni Watanzania. Awali ya yote tunapenda kusalimiana, tujuane, ni mpole na maholo na mavuvu na mawese na migebuka.
Hivi wewe kwanza umefikafikaje kwenye hiki kijiji cha giza eh? Alafu kingine hapa kuna katawala kanaitwa Kagwiji eh? Ila sasa kanachonifurahisha ukijichanganya kanajua kulambua, kana kulambua tena kwa vidole wa wa wa.
Kijiji hiki cha Mwagala sijapanda bajaji, sijapanda baiskeli wala guruneti. Nimekuja kwa miguu yangu mwenyewe. Nimetumia nyenzo daraja la kwanza. Miguu ni nyenzo daraja la kwanza. Ndio imenileta huku. Na kingine, mimi natafuta msaada baba yangu. Yaani huko nilikotoka nikapata msaada kwa kibonge mmoja anamuita Karunde. Sawa? Sasa pale kuna watu ajabu ajabu mimi siwaelewi. Nimezoea kuona watu wanaogelea kwenye maji, lakini pale kuna vibwana vinaogelea kwenye unga vya upepe. Na kinachonitisha mimi ni msukule huo mmoja una marasta.
Ndio, mimi niko salama. Sasa mambo gani hayo tunakuwa tunakumbatiana barabarani?
Imekaa hivi kama na tune station, nikasema
Chubebe. Kwa hiyo nataka nikupe msaada. Sikiliza nikwambie. Sijawahi kukosea nikampa mwanaume aliyenyotoka nyotoka hivyo. Yaani umelegalegea kama mlenda. Mimi nikupe wewe msaada.
Najuaje je kama umemimpwa na nanili kule mamizimu, mamisukule umekumimba.
Wasiwasi nao ni akili. Mama, nikutoe hofu na mashaka. Siwezi kukufanya kitu kibaya.
Sawa.
Sasa lakini huyu bwana namwamini. Nikapewa msaada, nikaenda kulazwa kwenye magunia. Nguo zake zimebunguliwa bunguliwa. Sasa kwenye magunia ya mahindi, anabunguliwa na wale wadudu maskini ya Mungu. Na hicho kipara swi ndo kama solar system, akipigwa juu akili na chaji. Umeona ndugu yangu? Mimi naomba unisaidie. Sina pa kwenda.
Wewe huwezi kunidanganya. Huyo gwiji mimi namjua. Unataka tuje siku moja tunanili wote? Tulambuliwe. Wewe mimi nimejitunza kitambo.
Au usifanye hivyo. Mimi ni mtoto wa mwanamke mwenzio. Tizama. Look at me. Sina kasoro yoyote ile. Mimi ni mwema.
Nalengosha sana.
Nahitaji msaada ndugu yangu. Usinitelekeze tafadhali, naomba usinitelekeze. We baba. Ana roho ngumu haki ya Mungu huyu. Ananiacha mimi hapa. Haki ya Mungu nitahambwa. We baba!
Eti. Haya mambo gani ya kudhalilishana sasa hapa? Haya mambo gani ya kukaa na nini kudhalilishana hapa barabarani bana?
Lakini mbona unanifanyia hivyo Kitufe? Kumbuka mimi nakupenda.
Mimi na mahusiano yangu mengine. Sitaki mahusiano na wewe tena. Sawa? Haya, kama ulikuwa unaona mimi nafaidi kwenda huku nako kwenda, nenda wewe sasa.
Lakini mbona unanifanyia hivyo? Kitufe! We Kitufe! We Kitufe! Kitufe!
Abu, usiku mwema. Lakini unajua usiku kama huu watu wengi hupotea, na wakishapotea hawarudi kabisa.
Tafadhali Zuzu, mimi sihusiki na chochote, nilikuja hapa kutafuta kuni tu.
Na hii nakuonya kwa mara ya mwisho. Msitu kama huu una sheria zake. Na kama tena utakuja kurudia, utakuja kulipia gharama zake. Wewe. Wewe. Nalengosha sana.
Abu, hivi nafikiri Kanuni anachokifanya nakijua? Mpango wake unaonekana ni mzuri kwenye maneno, ila ni kama anatupeleka kwenye kifo.
Mimi sielewi. Karunde anaonekana ni jasiri sana, lakini gwiji sio mtu wa kawaida, na mpango wote yule juu ya gwiji unaweza kutuweka hatarini.
Pia hatuwezi kupambana naye kwa nguvu zetu hizi. Nimeona misukule yake juzi, macho yao na miili yao Ni kama wanatutazama popote, hali ya kuwa hatupo karibu yao.
Lakini Karunde anaamini sana kwamba tunaweza kupambana na gwiji. Na tunaweza kama tukiamua.
Je, inafaa kujiingiza kwenye hatari hivi hivi kwa mpango ambao hata hujathibitishwa? Abu, mimi nadhani tungekaa nyuma kwanza, tutazame mpaka mwisho, na hii ni kwa ajili ya maisha yetu.
Labda sina uhakika kama gwiji tutaendelea kumpa nafasi, maisha yetu yanaweza kuwa hatarini sana.